Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, moja kwa moja ni kidunda dunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, na tukiwa na taarifa kadha wa kadha, na taarifa kubwa ambayo tunayo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo imeweza kupata adhabu kutoka shirikisho la mpira wa miguu yani CAF, ambao ndio wenye dhamana ya kuendesha michuano mbalimbali, mfano CAF Federation Cup, michuano ya Chani, CAF Champions League pamoja na michuano ile ya kimataifa timu za taifa CAF National Team. Kwa upande wa Simba Sports Club wamejikuta wakiingia katika adhabu nzito mara baada ya mashabiki wake kuweza kufanya fujo kwenye mechi moja ya mwendelezo wa hatua ya makundi, jambo ambalo limesababisha kadhia kubwa kwa wana Simba kuweza kupata adhabu nzito takriban dola 40,000 sawa na shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Simba kwa pamoja wametakiwa kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kupunguza deni hilo ambalo Ahmed Ally, ofisa habari na mawasiliano na klabu ya Simba, ameweza kuwataka wana Msimbazi hao kuchangia klabu yao kwa ajili ya kuhakikisha wanalipa deni hilo kubwa ambalo wanadaiwa na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF. Kuna mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mashabiki wake wameshindwaga kuwa wavumilivu kwa nyakati tofauti tofauti pindi zinapotokea reaction mbovu ndani ya uwanja, wakipelekea kuweza kufanya fujo na mwisho kuleta madhara makubwa. Katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa, tuliweza kushuhudia Simba Sports Club wakianzishiwa vurugu na mashabiki nao kukaa kinyonge wakajibu vurugu, na ndio maana wamepata adhabu ndefu hiyo ya kufungiwa mechi mbili dabo za klabu bingwa barani Afrika, na mwisho akapunguziwa na ikawa mechi moja, jambo ambalo linafanya moja kwa moja Simba Sports Club kuweza kukosa mashabiki katika mchezo wao wa mwendelezo wa makundi klabu bingwa barani Afrika, yani kombe la shirikisho. Kwa upande mwingine, ofisa habari wa mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally amewataka mashabiki na wanachama klabu ya Simba kuendelea kulinda misingi mizuri ya kudumisha amani pindi wanapokutana na timu yoyote katika mwendelezo wa michezo yao mbalimbali, ikiwa ni ile ya ligi kuu NBC Premier League, michezo ya klabu bingwa au mikombe ya shirikisho yoyote ambao watakaokuwepo, kuhakikisha usalama wao unakuwa mzuri na kuhakikisha usalama wa timu nyingine zinakuwa vizuri. Ametaka mashabiki kuacha vitendo visivyo vya kiungwana kwa kusababisha kuvunja amani, jambo ambalo shirikisho la mpira wa miguu CAF linaweza likatoa adhabu nyingine nzito zaidi kama ambavyo zimezikumba vilabu vingine barani Afrika. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nasi tumeona tuweze kupitishia moja kwa moja kuhusiana na hii taarifa ambayo imeweza kutolewa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club kuwataka mashabiki wake kuendelea kuwa na upendo kwa kuwajali mashabiki wa timu nyingine wanapokuwa wakikutana nao. Mambo mbalimbali ambayo yameweza kuelezwa siku ya leo ni pamoja na Simba Sport Club itacheza michezo yake miwili bila mashabiki na baada ya hapo basi wataruhusiwa kuweza kutumia mashabiki au mchezo mmoja wataweza kufutiwa adhabu. Hayo ni mengi kati ya yale ambayo yanazidi kuendelea kati ya Simba Sport Club pamoja na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, mara baada ya kuweza kupata adhabu hiyo ambayo imekuwa ni adhabu ya kuikomoa kwa klabu ya Simba ambayo haijawahi kufungiwa na shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF, adhabu kama hii kwa kosa la kuweza kufanya vurugu. Simba ambayo ina tuzo ya mashabiki bora barani Afrika wamejikuta wakianza kuchafua tuzo yao hiyo mara baada ya kitendo hicho kuweza kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nini maoni yako kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club? Nenda hapo alipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada, ninaitwa MC5. Bye mpaka wakati mwingine, bye.